Kwamba awe akirudi alikotoka kwa sababu hapo hapapitiki. Kwa hivyo mtazamaji, iwapo unafuatilia kutoka nyumbani, jua kwamba hapo Kangemi hapapitiki kwa sababu za kiusalama. Nirejeshe studioni mtazamaji. Wakili, nilikuwa na rejea kwako nikiuliza swali kuhusiana na maadhimisho haya ya Juni 25, maadhimisho ya vijana. Kulingana na takwimu za KHRC ni kwamba takriban zaidi ya watu 60 walifariki kutokana na maandamano hayo. Sasa hii leo vijana wamefika tena kuandamana kwa kile ambacho wanasema ni peaceful demonstration, ni kule kuwakumbuka tu vijana wenzao, wanataka kuweka maua, wanataka tu kuwakumbuka na vile vile walioaga na walioumizwa na waliopoteza mali yao wakidai fidia. Kwa nini inachukua muda mrefu sana, miaka 2 kufidiwa ilhali tuna katiba ambayo inatuongoza?
Wacha nianze hapa, nianze na hapa mwanzo. Hata mimi nikiondoka hapa hapa navaa viatu naenda kwa maandamano. Kwa sababu let me start from this point, na naomba uniruhusu niongee Kiingereza na Kiswahili. Ni muhimu sana haki ya binadamu, haki ya wananchi kuwa na maandamano iruhusiwe. Naelewa vile mbunge amesema ina limitations zake, na nakubaliana kuna limitations zake, lakini limitations zake haiwezi kuwa ina infringe the exact right. Kwa mfano tukiongea tu sasa hivi, kuna gari ambayo imekuwa ikikuja Kangemi imezuiliwa. Sisi tukija tu hapa kwenye station, sehemu mingi tumepita roadblocks tukizuiliwa kuingia. Kwingine kote tumeona Nairobi wamezuiliwa kuingia. Serikali inatumia sheria gani kuzuia wananchi kutembea katika nchi yao? Kuna emergency, kuna state of emergency, kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho inafanya wazuie wananchi kutembea? Hamna. Kuna yule ambaye amekosa saa hizi asubuhi tuone, kuna yule ambaye amegonga biashara ya mtu, ameiba, amenyang'anya mwingine, ndo atuambie kwa sababu ya hiyo tunazuia, na mbona wasishike huyo peke yake? So I have reservation on how the government is acting towards this commemoration. Utauliza mbona miaka 2 baada ya ile initial event, na mbona wananchi wanaamua kwenda kwa street? Sisi kuamua kwenda kwa street si ati kwa sababu ina furaha. Tuliona 2024 wenzetu waliuliwa, ilitutia uoga. Lakini 2025 tena tukajitia moyo, tukalazimika. 2024 60 people died. 2025 tukalazimika tukarudi, na sio kwa sababu hatuna cha kufanya, ni kwa sababu tumechagua wabunge waende kwenye parliament watu represent, waongelee shida zetu. Advocacy amongst everything else. Finance bill was just symptomatic, was one of the symptoms. It was not the only issue. Wabunge wametufail. Ndio maana ukiona tutaamua twende Twitter tupige kelele, tukuje kwa hii station tupige kelele, tutoke tuseme tulifikiria baada ya mwaka mmoja mtaacha kutuua. Tena mwaka ya pili mkaenda mkatuua. Kumekuwa na protest ya Ebola, tena mkaua watu watatu. Kumekuwa na protest ya hospitali, tena mkaua watu wawili. So
Sabasaba pia waliuawa.
Tena wakaua wengine. So it's continuous, and when we are coming out, even after this long, we hoped that you would stop. But even after this period, hata baada ya nyinyi kuja kwa TV kutuambia, juzi rais alisema ati tuna kidonda, tunafaa kuponya hiyo kidonda. It means there was good faith on his part. But a few days later, ndio sisi hawa tunafungiwa barabara, tuwezi enda mahali popote. Wale ambao wamefika town, kuna kijana fulani alikuwa tuna bendera peke yake na suti, amebebwa vibaya na polisi akarushwa kwa gari. Hata in fact the moment niliona amerushwa hivyo, I was like, huyu ameumizwa. So baada ya miaka 2 tunaenda kwa barabara ni kwa sababu tulifikiria 2025 mtabadilika, bado haikubadilika, mkatuua. 2025 again 60, about 60 people were killed and 70 walipotezwa. Tumerudi hii mwaka kwa sababu tulifikiria mtabadilika, lakini Ebola issue mmeua wengine, vile umesema Sabasaba wengine wameuliwa. So haya maendeleo ndio inafanya tunashinda tumerudi kwa street. Tungekuwa na yule ambaye angetupigania, tungekaa nyumbani. Ni safer kukaa nyumbani.
Naam. Innocent.